Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameliagiza jeshi la polisi mkoani humo kufungua kituo cha polisi katika machimbo ya dhahabu yaliyopo kwenye kijiji cha Kitunda wilayani Sikonge. Mwanri ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wachimbaji wa machimbo hayo kufuatia kuibuka kwa vitendo vya wizi, udhalilishaji na uchimbaji usiozingatia sheria. Tupate taarifa kamili.
Kila kukicha idadi ya watu wanaomiminika katika machimbo ya dhahabu yaliyopo katika kijiji cha Kitunda wilayani Sikonge mkoani humu imekuwa ikiongezeka.
Unapomwagia maji ule unga unashuka ndani ya ule ubao, dhahabu yote inabakia kwenye ule ubao.
Kuongezeka kwa idadi ya watu katika eneo hilo inayotajwa kufikia zaidi ya watu 10,000 kumeibua vitendo vya uvunjifu wa sheria.
Wale wanaita Kariakoo ndogo Mabatini, ni Kariakoo kweli kweli, watu wako wengi. Shida ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unapopata tatizo kutoka kule Kariakoo kufika hapa, kama ni uhalifu tayari umeshafanyika, umeibiwa, maturubai yamechanwa, polisi yuko mbali. Liangalieni jiografia eneo lilivyokaa, na ndivyo ulinzi muimarishe.
Kwanza ikawa ni maagizo ya katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. Teya Ntala kuhusu huduma za jamii.
Tayari mnakuzaliana hapa, lazima upangwe utaratibu wa kuona watoto mnaowazaa hapa, lazima kuwe na chekechea. Kwa hiyo mkurugenzi, ujipange na mniletee, mmejipangaje katika swala la afya, mmejipangaje katika swala la elimu, mmejipangaje katika swala la biashara. Nipate hiyo mikakati yenu inapofika tarehe 7 mwezi wa 5.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, akawa na maagizo kwa jeshi la polisi.
Na hapa tutaanzisha kituo cha polisi. Ikija polisi hapa inakuja dola. Na dola, kwa wale ambao hamuelewi, dola ni chombo cha mabavu. Hebu sema mabavu. Mabavu yatakayotumika hapa ni yatatumika kwa ajili ya kuwakinga wananchi wetu waishi kwa starehe. Ndio mabavu tunazungumzia hapa. Kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani itakayotokea. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Kama kurupushani ni ndogo, hakuna kurupushani, basi tutanyamaza.
Ili nyinyi muweze kunufaika, hatuna budi kuangalia jambo linalohusu usalama wetu kwanza.
Wale wahamiaji haramu ambao nina uhakika wapo kwa swala la usalama hili ninaloliongelea, mkae mkijua kwamba ni lazima tutaanza kuwamulika.
Wenye leseni za uchimbaji hapa lazima waajiri wakaguzi wenye ujuzi na hasa hasa ufundi wa uchimbaji.
Sisi tunaokuwa tunachimba maduara, basi hemu tujiteue kila duara tununue kipenga. Inapotokea nyani anavamia shimo, basi tulize vipenga kwa ajili ya kuwakamata hao watu na kuwafikisha sehemu husika.
Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.